Naam, karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za Leo Mashinani. Siku ya leo, mjadala wetu siku ya leo tunaangazia kiboko shuleni kitumiwe ama kisitumiwe, na kama nilivyokuarifu, ningependa tuangazie hili swala idadi kamili ya hali ilivyokuwa katika shule za upili humu nchini ni kuwa zaidi ya shule 141 zimekumbwa na matatizo, huku shule 68 zikiwa zimechomwa kufikia sasa. Nazungumza naye Alan Kefa ambaye ni mhubiri na vilevile mzazi. Tatizo liwapi haswa shuleni? Shida ni mwanafunzi ama shida ni walimu? Na iwapo basi ni moja kati ya hawa, shida yenyewe iko wapi ndani ya hawa?
Nafikiri jambo la kwanza tunafaa kuangalia ni kwamba shule ni community, na katika kila community ni jamii iko na watu tofauti, na vile wale watu katika jamii wanahusiana ndio husababisha kutakuwa na amani ama kutakosa na amani, kutakuwa na kusonga mbele ama kutakosa kusonga mbele.
Naam.
Na mimi nikiangalia kama muhusika, maana niko na watoto kwa shuleni, naona kwamba disconnect ambayo iko, tunaangalia symptoms, maana watoto kutoka na kuchoma shule ni symptomatic of a deeper problem.
Naam.
Na wazazi tumesikia kwamba wazazi sehemu yao, wazazi wanafaa kuhusika katika nidhamu ya watoto wakati watoto watakapofika nyumbani, lakini pia kuna mahali ambapo walimu wanafaa kuchangia. Na kabla hatujapatia walimu mzigo wa kutusaidia kulea watoto, tunafaa tujiulize hawa walimu tumewa facilitate kiasi gani?
Naam.
Tunafaa kuangalia kwanza kazi. Mwalimu ni mwajiri, tuanzie hapo.
Aha.
Yuko na mwajiri wake. Mwajiri wa mwalimu amempatia targets, amempatia performance contracting, amempatia mambo ambayo mwalimu anafaa kuyafikia. Na wakati tumeshapatia mwalimu that kind of responsibility, tumerudi tukamuongezea responsibility ya kukuza watoto. Do we think atakuwa effective katika hiyo responsibility? So huyu mtoto ambapo amekuwa pale anasoma chini ya mwalimu ambayo yuko under a sort of pressure.
Naam.
Maana mwajiri wa mwalimu amemwekea pressure. Huyo mwalimu, mimi nahurumia mwalimu, maana mwalimu yuko na mwajiri, yuko na jamii ambao ni watoto, na the same teacher yuko na jamii yake nyumbani. Labda huyo mwalimu mtoto wake amechoma shule nyingine kule kando. So huyu mwalimu already yuko na pressure inatoka katika every corner. Kabla atajizungumzia kuhusu the economy na mambo mengine ambayo yako juu ya huyu mwalimu. Yet this is the person ambayo tumemweka, wajibu wake ni kukaa na watoto wetu kwa miezi 3, na tunatarajia awafunze, awatie nidhamu, awaelekeze katika maisha, awapatie career guidance, awapatie mambo haya yote. So tunapata kwamba tumesindilia huu mwalimu mambo mengi ambayo huenda ile pressure itaathiri vile anavyohusiana na hawa watoto, itaathiri vile anavyozungumza na watoto. Mheshimiwa ametoa mfano mzuri sana. Mwalimu ametusi mtoto kwamba wewe usipofanya hesabu utakuwa hivi na utafanya vile. Sijui kama kuna mtu ambaye akili yake inafanya kazi vizuri atatusi mtoto kama hakuna another force ambayo imemsababisha yeye kutusi huyu mtoto. So hapa tunapojadiliana mambo haya ya kuleta viboko shuleni na kufanya mambo yote, hatuwezi kuafford kukosa kuhusisha kuinterrogate mwalimu yule, the quality of yule mwalimu yuko shuleni saa hii. Huenda, what is even the age set, for example, what is the demography ya walimu shuleni saa hii? Kuna walimu ambao wako karibu na retirement, wale ambao sasa hawana energy, hawana time, hawana nguvu. Huenda who is the youngest teacher in our schools, for example?
Naam.
Huyu mwalimu yuko most likely kuwa anaweza connect na watoto zaidi kuliko yule mwalimu ambaye yuko kule mbele. So kuna mambo ambayo tunafaa tuongezee katika hii conversation ya kwamba isikuwe tu kwamba tuangalie the symptoms na tuseme kwamba tutatatua na kiboko.
Kiboko.
Yet tutaondoa kiboko, mwalimu atabaki yule yule. Tutaondoa kiboko, mabweni yabaki yale yale madogo. Tutaondoa kiboko, jambo lingine libaki. So tusiangalie uso mmoja wa hii shida na tukose kutatua mambo yale mengine, because it's a community issue. It's a community issue. Shule ni community. Kuna wale wafanyikazi uko pale shuleni, kuna walimu, kuna nani, hawa watu wote wanachangia. Wakati mwingine mgomo katika shule hutoka kwa maana mtu yule jikoni amekosa kufanya kazi yake. Huenda hakupika chakula kizuri. Are we bringing that person into the conversation? Unajua kwamba huyu mtu anachangia kusonga mbele kwa watoto.
Naam, na Bwana Alan, nikiangazia katika hali ya shule, labda mchango wa mzazi ni upi katika setup ya shule?
Mchango wa mzazi number one ni kulipia mtoto karo. Mchango wake wa pili ni kuhusika katika masomo ya sijui kama kuna shule Kenya hii ambayo inaweza zuia mzazi kuja shuleni na kujua hali ya vile mtoto anavyoendelea, sijui.
Naam.
Bila kuhesabu sheria ambayo ilitoka juzi ya kusema kwamba katika muhula wa tatu wazazi hawakubaliwi katika shule, and it's understandable kwa sababu ya zile shida zilitokea, but lakini bado pia swali langu linabaki kuwa does that solve the problem wakati tunapozuia wazazi kuingia shuleni?
Naam, kinidhamu.
Maana mzazi akiingia shuleni kuna opportunity ya kuambiwa, by the way, since the last time mtoto alikuwa nyumbani tumeobserve tabia moja, mbili, tatu. Ni nini kilifanyika wakati alipokuwa nyumbani? Unaweza kutusaidia tujue ni nini anafanya anapokuwa nyumbani, rafiki zake ni akina nani, anatembea na akina nani, anaangalia nini akiwa nyumbani, anasoma nini akiwa nyumbani, so that mzazi, the contribution ya mzazi isikuwe kwamba wakati mtoto anaporudi shuleni yuko worse than vile alivyokuwa akiondoka shuleni.
Naam.
So inafaa kuwa seamless ya kwamba wakati mtoto anatoka shule, anatoka nyumbani, mzazi yuko na access ya mtoto, na mtoto akiwa nyumbani, mtoto anajua ya kwamba mzazi anajua yale ambao walikubaliana na mwalimu akiwa shuleni. So kazi ya mzazi ni kuenforce so that mtoto anajua ya kwamba mzazi na mwalimu wanachangiana, wanashirikiana kuhakikisha kwamba mtoto anaenda mbele.
Shuleni. Naam. Wanashirikiana vizuri. Naam.
Lakini ikiwa kuna disconnect pale ambapo mzazi anaenda kupigana shuleni kwa sababu mtoto ameadhibiwa ama mwalimu anatusi mzazi, there's a problem there.
Naam. Mheshimiwa, labda ni mambo yapi ambayo tunafaa kuangalia wakati tunaweka sheria ambazo labda zitazuia ama zitampa haki mtoto akiwa shuleni na vile vile akiwa nyumbani, na kuhakikisha kwamba ile nidhamu imeweza kuimarishwa kule shuleni, kuona kwamba labda sheria zitawekwa ambazo zinamzuia mzazi sana ama mwalimu sana kutoweza kuwekeza nidhamu kwenye huyu mtoto. Kwa hivyo hapa nazungumzia ni sheria zipi ambazo labda zinafaa kuwekwa ili kuona kwamba hao wote wanaweza kuangaziwa.
Mambo ya sheria inaweza tusaidia sana kumaliza hii mashida iko mashule yetu.
Naam.
Na ukiangalia shule mingi makosa haijulikani ni nini. Saa hizi nenda shule watoto hawajui makosa yenye unaweza fanya ukiwa hapa shuleni ni nini. Ni wakati mgapi unaweza semekana umefanya makosa fulani. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kudefine yale makosa kwa shule. Na nikija na mtoto wangu wa shule nielezewe. Mtoto akiwa hapa, ndio makosa, akifanya hivi A, B, C, D atakuwa amefanya makosa against nidhamu ya shule. Nijue. Then nielezee mtoto wangu, tumekuja shuleni, umekuja kusoma, haya mambo usifanye. Then tunaenda category B. Hii makosa ukikosa, nidhamu yake ni nini? Unafanywa nini kama nidhamu?
Naam.
Unarudishwa kwa mzazi, aidha unapewa nini kasimano hapo shule, ama unakuwa discontinued. Kwa sababu hata ukiangalia kwa sheria, the penal code, saa hizi the offenses against law has been defined. Theft ni nini? Burglary ni nini? Rape ni nini?
Naam.
Then unaenda kwa CPC, the Criminal Procedure Code. Unajua ukiiba, kama umeshikana umepatwa na kitu ya wizi, makosa ni 3 years imprisonment. Kama ni murder, punishment ni life imprisonment. Kama umepatikana na mambo ya disturbance ni una 3 months imprisonment, 20,000 fine. So kwa mashule turudi tufanye definition ya the offenses, then the possible corrective measures against that offense, then also the procedure.
Naam.
Sasa hii inaenda kwa jeshi. Mimi toka polisi juzi, kazi yangu ile nilianza nayo ni polisi.
Naam.
There is what we call the criminal, the orderly room proceeding, namna ya kupanishiwa. Huwezi semekana umekosa na upanishiwe. Siwezi kosea mchungaji hapa na nipanish. Si mzazi wangu mpaka akae na wewe, nikuje nielezewe umekosa makosa hii na hii ndio punishment ya hii makosa, huyu ndiye alikuleta, unaweza jitetea.
Naam.
Nielezee kweli nilifanya bla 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 na nilikuwa naona bla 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 bla, useme haitoshi hivyo.
Naam.
Kwa hivyo kwa sababu uliambiwa na mzazi wako anajua, nenda kwa mzazi wako. So mi ningesema sheria yenye tunaangalia, experts wakae chini, walimu wakae chini, ministry ikuje, wachungaji wakuje, tukae chini tu define makosa mtoto akiwa shule ni nini, na iandikwe vizuri, ndio kila shule ipewe, kwa sababu utaenda Alliance upate hii Alliance Girls inakuanga makosa, uende Zombe Girls hiyo haikuangi makosa ukifanya, ukuje Lenana hiyo ni makosa.
Naam.
So shule kukue na manual, ikue kwa head teacher principal, ikue staff room, ikue na watoto wenyewe na ikue na mzazi. Haya ndio makosa mtoto anaweza fanya akiwa shuleni. Na ukikosa kosa number 5, punishment yake ni hii.
Naam.
Then kukupunish utaitwa kwa mwalimu mkuu, Kwa deputy na mzazi wako akuje, uelezewe makosa yako ulifanya, uelezewe ulifanya kwa nini, then kama tutaona tukupunish, upewe punishment.
Naam.
Ndio nitakuwa najua na hata tutaanza mapema. Hata mtoto akiwa standard 7 unamwambia wakati utaenda secondary school kuna makosa fulani usifanye, utafukuzwa urudi nyumbani. Utafukuzwa kabisa na hakuna shule Kenya mzima itakukubali tena.
Nitakukubali. Naam.
Nadhani hizo ni sheria ambazo zinaweza kusaidia kwa haraka.
Naam. Naam. Na mheshimiwa, mwisho kabisa, labda ungependa kumwambia Bwana Chris Wamalwa nini? Manake huu mjadala wote umetokana na matamshi yake kwamba hiyo sheria ambayo ni ya mwaka 2001 inahitaji kuangaliwa tena ili kuweza kuregesha fimbo tena shuleni. Labda ungemwambia nini kama mjumbe mwenzako?
Mheshimiwa Chris Wamalwa tuko naye bungeni na kuna mswada juzi imeletwa na Mheshimiwa Rose Museo, Women Rep wa Makueni, ya uptake ya counseling services.
Naam.
Tuko na counseling services, tuko na counselors nje, lakini wale watu kuendea services za counseling hawaendi. Ukiuliza mchungaji kama huyu ni lini mtu amekuja akamuuliza, hii kitu mchungaji inanisumbua kwa maisha yangu, utanisaidiaje? Wazee, baba zetu. Sasa hivi ukiambia mzee kuna kitu inaitwa counseling ajui. So kitu ya kwanza, kwa sababu ni Mheshimiwa Wamalwa, tusaidiane tupitishe huu mswada wa serikali kufund uptake ya counseling programs, ndio watu wasaidiwe kwenda kusomeshwa kwamba counseling inasaidianga.
Naam.
Na hapo pia ndio kutakuwa na pesa ya kufunza watu counseling. Walimu wote primary school, secondary school, ikuwe counseling is part of the lessons ya P1 certificate, is part of the lessons ya graduate teacher.
Naam.
Amesoma counseling vizuri kama vile mchungaji amesoma ama counselor amesoma.
Aha. Kwa hivyo tuangazie ushauri na saha, mambo ya fimbo tuache.
Then cha mwisho ni Mheshimiwa Wamalwa pia tuangalie pia to facilitate Ministry of Education, TSC and the clergy kukaa chini kudefine haya makosa na punishment za haya makosa na procedure za kupunish haya makosa. Hiyo ndio ningesema.
Naam. Naam, Bwana Alan, mwisho kabisa labda semi zako za mwisho ni zipi?
Kwangu nidhamu sio ya kuondoa nuisance.
Naam.
Maana as a community tunaona kwamba watoto wamekuwa nuisance, so tunatafuta njia ya kuondoa hiyo nuisance. Kitu tunafaa kujua kwamba nidhamu, wakati tunapopatia watoto nidhamu, we are equipping them kwa siku za usoni. Na katika mazungumzo yetu na watoto both nyumbani na katika shule, tunafaa kuwa tunazungumza with that tone of voice ya kwamba tunachangia wote kama jamii, whether ni walimu ama ni wazazi, tunachangia kuequip mtoto kuwa mwananchi ambaye atasaidia taifa na kusaidia jamii siku za usoni. Lakini tukiwa tuna treat watoto kama nuisance, kwamba akipiga kelele unamchapa, akifanya vipi unamchapa, akifanya vipi hujamsaidia. In fact, vile mheshimiwa alisema kwamba umemgeuza kuwa mtu ambaye ni hatari katika jamii, because mimi nikiona unanigandamiza, my first reaction ni kukuwa rebellious.
Naam.
So shida ambayo tuna deal nayo ni kwamba tuna treat watoto kama nuisance. Tuna treat watoto kama ni watu ambao wanafaa kuwa pale, hawasikiki, hawaonekani, hawafanyi nini, jambo lao tu ni kusimama katika kona na wawe polepole. Lakini tukijua kwamba kama tunasema kwamba mtu akiwa katika mimba ni mwanadamu, then my suspicion is akiwa katika shule ni mwanadamu na yuko na sauti na yuko na haki na inafaa ijadiliwe katika lugha ambayo yeye anaelewa. Shida ni kwamba the other problem is tunazungumza kama we are speaking as adults everywhere, lakini hakuna mahali ambapo tumekaa chini na wale watoto tukajua hawa watoto shida zao ni nini. When are we going to listen to them? Tukiwa nyumbani, do we listen to them ama sisi we talk down to our children kama wazazi? We need to understand ya kwamba weko na haki, weko na sauti, na ile sauti kuna mahali ambapo ingawaje haitachangia kiuchumi, inaweza changia katika njia nyingine in the society, inaweza changia kutuequip pia sisi kama jamii kuwa jamii ambayo iko integrated vizuri na inasonga mbele. Maana the long and short of it ni kwamba kuna wakati kiboko kilikuwa na kilifanya kazi, na kuna wakati kiboko kimeondolewa hakijafanya kazi.
Naam.
So shida sio kiboko, shida ni kuna other dynamics within the society ambazo hatuzi address, tunatafuta ku react kwa yale ambayo tunaona.
Naam, asanteni sana wageni wetu siku ya leo mtazamaji, kama nilivyokuarifu, huyu hapa Bwana Nimrod Mbai ambaye ni mbunge wa Kitui Mashariki na vilevile Alan Kefa ambaye ni mhubiri na limekuwa kwenye kikao hiki kama mzazi, na leo tumekuwa tukiangazia hilo swala la fimbo shuleni iwepo ama isiwepo. Kwa hivyo haya basi ndio maoni yao siku ya leo. Nasema asante sana kwenu kwa kuweza kuhudhuria.